ثم قال: وكل هذه الآثار الجميلة الجليلة من آثار المحبة التي تفضل بها عليهم محبوبهم. Na athari zote hizi nzuri tulizozitaja katika athari za mahaba, si kuwa yatokamana na wao, pia hizi pia ni fadhila kutoka kwa nani? Kwa yule anayempenda Allah subhanahu wa ta'ala, ndiye aliyewapa. وتقوى هذه الأمور بحسب ما في القلب من الحب الذي هو روح الإيمان وحقيقة التوحيد وعين التعبد وأساس التقرب. Na haya mambo huwa na nguvu zaidi kwa kadri ya vile yale yaliyoko ndani ya moyo katika mahaba ya kumpenda Allah. Watu watafautiana katika ibada, watu watafautiana katika kujikaribisha kwa Allah kwa kadri ya vile mja anavyompenda Allah. Yule anayempenda zaidi Allah subhanahu wa ta'ala, utamuona matendo yake ni mengi zaidi, afanya kila njia ya kujikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala. Na kila yakipungua haya mahaba, na pia hili jambo lapungua kwa yule mja. Kwa huwa ruhul iman, ndio roho ya iman, ndio hakika wa tauhid, ndio kiini cha ile ibada anayofanya mja, na ndio msingi wa kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fakama anna Allah laysa lahu mathilun fi dhati wa awsafihi, famahabbatuhu fi qulubi awliyaihi laysa laha mathilun wala nadhirun fi asbabiha wa ghayatiha. Kama vile Allah subhanahu wa ta'ala hana mfano wake katika dhati yake na sifa zake, basi mahaba yake katika nyoyo za wale vipenzi vyake pia kadhalika hayana mfano katika sababu zake na malengo yake, wala fi qadriha wa athari, wala katika kiwango chake na athari zake, wala fi ladhatiha wa sururiha, wala katika ladha yake na furaha yake, wa fi baqaiha wa dawamiha, na kubakia kwake na kudumu kwake, wala fi salamatiha min almunakkidati walmukaddirati min kulli wajhin, wala pia hakuna mfano wake katika kusalimika kwake kutokamana na vichafuzi vinavyochafua yale mahaba. Yako safi kabisa. Kuna ladha mtu yuipata katika kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala na kujikaribisha kwake, ambayo ni ladha si kama ya chakula, hakuna anayejua isipokuwa yule aliyeonja. Ibn Qayyim rahmatullahi alayhi, maana maneno yake akasema, kuna wakati mwingine waweza kumtaja Allah ukapata furaha katika moyo, mpaka alikuwa Ibn Qayyim asema, hatta kuntu aqulu in kana ahlul janna, ikiwa watu wa peponi hii ndiyo furaha yao, maisha yao milele, hii furaha tunaoipata na hii ni hapa hapa duniani, innahum idhan lafi na'im, wallahi wako katika neema kubwa sana. Na wewe jitizame, kuna wakati wajikaribisha sana na Allah subhanahu wa ta'ala, ukasikia furaha katika moyo wako ya ajabu, raha kabisa. Sasa ile ni kama mfano wa janna katika hii dunia ambayo wengi katika watu hawana, hawaipati. Ukisikia ile basi sasa watu wa peponi wana zaidi ya hivyo, ndio maisha yao waishi hivyo, ambayo hayana mwisho. Sallallahu min fadli. وإذا عرف العبد بأن ربه سبحانه ودود يحب أولياءه ويحب من أطاعه، يحب المؤمنين المتقين ويحب الصابرين المتوكلين ويحب التوابين المتطهرين. Akijua mja kuwa Mola wake mlezi ni mwenye kupenda, awapenda vipenzi vyake, awapenda wenye kumtii, awapenda waumini wenye kumcha, awapenda wenye subra na wenye kumtegemea, awapenda wenye kutubia kwake na kujitahirisha, wayuhibbu sadiqina almuhsinin, awapenda wale wa kweli wema, wayuhibbu jamia at-ta'i'in, na wapenda wote wenye kumtii. Wala yuhibbu adh-dhalimin al-kafirin, wala hawapendi madhalim wenye kumkufuru. Wala yuhibbu al-kha'inin al-musrifin, wala hawapendi wenye kufanya khiana na kufanya israf. Wala yuhibbu al-mukhtalin al-mustakbirin, wala hawapendi wenye kiburi. Fa innahu yajibu alayhi an yuti'a amrahu, akijua hivi mja basi ni wajibu juu yake kumtii amri yake Mola wake. Wayaf'ala ma yuhibbuhu wa yardahu min sadidi al-aqwali wa salih al-a'mal, na afanye yale anayoyapenda Allah na kuyaridhia katika maneno yaliyonyooka na amali njema. Wa an yataqarraba ilayhi subhanahu bimtithali amri, na ajikaribishe kwa Allah kwa kutekeleza maamrisho yake, wajtinabi nahi, Na kujiepusha na makatazo. Wa hubbi ma yuhibbuhu min al-aqwali wal a'mal, na kupenda anachokipenda Allah katika maneno na vitendo. Wa hubbi kalamihi subhanahu, na kuyapenda maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hubbi rasulihi sallallahu alaihi wasallam wa sunnatihi, na kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam na kuzipenda sunna zake. Walijtihadi fi mutabaati, na kujitahidi sana katika kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam. Fabidhalika tunalu mahabbatullah, kwa namna hiyo ndiyo mja hupata kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, si akifanya uchawi. Aona kuna wengine wataka ule ule uwali wa lazima akawa wali shetani badala kuwa wali rahman. Ndio wale ana lazima watu wamuone yeye na makarama, yatosheleza karama kuwa Allah amekupa thabati katika imani. Hii ni karama adhima anayompa Allah mja wake, si ati mpaka uonyeshe watu kuwa wewe waweza kutandika sujada ukaruka juu. Mchawi wewe, wacha uchawi wako, tumia majini. Alafu mmoja kutueleza hapa juzi, mmeona ile clip mpya latest ya Umar bin Hafidh, amtaja sijui wali gani huyo, alikuwa akitaka kuhiji ama kufanya umra, yuakaa juu ya sujada ile mswala ule, akaa juu yake. Mmesikia ilikuwa ya trend ile clip. Kisha akishakaa juu ya sujada yambeba yampeleka yuwatufu, baba ufu huyo arudi zake Hadhramut. Sema jamaa muona. Kisha mwisho sema usipoamini hizi basi wewe uko katika wao, wewe hivi na hivi, yani akutishia, yani uamini lazima. Sisi tulikuwa tuona zamani tukiwa wadogo vibonzo vya Aladdin, kumbe jamaa huko wanayawa. Nyi muona nini mzaa? Wallahi alazim, mimi jana nilikuwa nasoma kitabu kimoja cha zungumzia kuhusu al-quburiyya, nashatul quburiyya. Mimi nikaona kisa cha ajabu akinukuu katika vitabu vyao chazungumza kuhusu ile taa ile ukisugua hivi yatokea jini. Wallahi alazim, nimeona mimi jana, sisemi jana, nilikuwa maktaba nasoma naona hiyo. Mpaka sema la, hii sijui yaungana na yule bwana, alafu ana kapeti yake ya kuruka. Ati asugua ile hivi alafu yatokea jini. Amwambia ataka nini? Ati ataka kumjaribu, amwambia wewe nenda baharini kaniletee ria sijui dirham kutoka baharini. Wakazileta ziko maji maji. Akamwambia hii hapa, akamwambia sasa ziregesheni, wakaziregesha. Siku ya pili anakwenda kwa mwalimu wake, amuomba mkuu ile mwalimu akataka kumpa mkono, amwambia iko wapi ile taa ile sijui ile ya kusugua hii hapa. Anambia haichome. Ati faharaqahu zuhdan fi dunya. Haraqahu zuhdan fi dunya sahir ukadhab. Sasa sisi tulikuwa kumbe vile vibonzo vintolewa kwao, hatukujua. Sasa naanza kuunganisha doti tu. Haya, si ajabu, naomba ni kweli, si ajabu, si ajabu. Jamaa ruka na carpet bwana, apiga tawafu na carpet, kutabaki mtu pale. Fanya machezo hii. Hamjasikia stampede ndani ya haram eh? Siku hiyo mtaiona. Mmoja stampede ile watu wakanyagana kanyagana. Wewe muona jamaa pita juu ya kufia fia. Do. Juu ya nini? Juu ya sujada. Hebu acha malize kusoma. Hii dini ya ujinga ujinga isijui kutoka wapi, ya kutunga tunga hii dini. Hawa jamaa watunga dini bwana. Ajabu, mambo mengine ajabu ajabu. Kisha ukimwambia hii akwambia kwani uamini kwa Allah? Allah yuwaweza, angemfanyia mtume wake sallallahu alayhi wasallam katika Hajjatul Wadaa. Hajjatul Wadaa asingetufu juu ya ngamia. Angeweka mkeka kaka juu yake, tena ungemuona masahaba wote yuaruka huyo. Ya jamaa, Allah ameweka sunan katika hii dunia bwana. Kuna njia zake Allah ameziweka, mpaka vipenzi vyake wapitia hizo njia. Wewe waje kusikia mtu yule mmoja azungumza ati wali wa mpapayo, mshaisikia ile? Mtoto wake ambaye anataka upeleke barua mji fulani, nipe nauli, ambia ngoja. Anampa barua, ambia panda mpapayo, akapanda mpapayo, akishuka shafika ule mji mwingine. Wallahi alazim iko naisikia mwenyewe hivi kwenye yetu. Tena watu wangeti pale furahi, wafurahi, wadanganywa, wankaa furahi hivi. Kule afikisha barua, ambia sasa wewe babako utamregeshia hii barua.
Amkunjia ampa. Asema sasa nitarudi vipi? Ankwani babako ankuleta vipi hapa? Asema nipandisha. Mbona akupa tabu mwanangu? Ankupandisha mpapayo eh? Ngoja. Akachukua bakora yake akachora mstari, ambia ruka mstari. Akiruka kwa babake. Pumbavu. Yani wewe huwezi kufikiria Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Makka kwenda zake Madina hijra, na ataka kuuawa na kufar Quraish. Yani hivi ilikuwa mwaona kuwa Allah subhanahu wa ta'ala silikuwa iwaweza afunge macho tu Mtume sallam afungue yuko Madina? Haiwezekani hiyo. Yawezekana. Bali wange, kwani si Isra Mi'raj alibebwa na Buraq? Angeletwa Buraq pale akapanda juu ya Buraq mara moja tu vwap yuko Madina. Subhanallah, ntoka akaenda kwenye Ghar Thawr akakaa siku tatu kwenye pango, yuaenda huku ana hofu alayhi salatu wassalam, huku atizama huku na huku mpaka wafike Madina, siku alizochukua mpaka no. Ya nini tabu zote hizi? Kumbe kulikuwa na mstari tu wachoro watu waruka. Hebu acheni uongo nyinyi bwana, mwadanganya watu bwana, mwapoteza watu bwana. Ruka mstari. Haya bwana, Sharifu Mpapayo. Sisi tufuata tu Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyotufundisha, tufuata tu. Allah subhanahu wa ta'ala sema qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Waambie ikiwa kweli mwampenda Allah subhanahu wa ta'ala, basi mfuateni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fuateni. Hapa ndipo palipowekwa mizani. Wampenda Allah, mfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah atawapendeni na atawasameni madhambi yenu. Wa fi du'a al-mathur an sallam as'aluka hubbak wa hubba man yuhibbuka, na kuomba ewe Allah mahaba yako unipende mimi, wa hubba man yuhibbuka, na nakuomba uniruzuku mahaba kwa yule anayekupenda nimpende, wa hubba amalin yuqarribuni ila hubbika, na niruzuku mimi mahaba ya kupenda matendo ambayo yatanikaribisha mimi na kukupenda wewe. Yuqarribuni ila hubbik, inayokaribisha mimi kwa mahaba yako kunipenda mimi, ili unipende, nifanye yale matendo, niyapende yale matendo ambayo nikiyafanya na wewe utanipenda. Hii ni dua Mtume sallallahu alikuwa akiomba, Allahumma inni as'aluka hubbak wa hubba man yuhibbuka wa hubba amalin yuqarribuni ila hubbika. Wamuomba amal, apende amal ambazo zitamkaribisha yeye na kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Rawahu al-Imam Ahmad at-Tirmidhi. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.